Kikwazo katika uchunguzi wao kuhusiana na tuhuma za dhuluma za polisi. Akizungumza mbele ya kamati ya elimu, mwenyekiti wa tume hiyo Macharia Njeru amesema kwamba juhudi za tume hiyo za kupata taarifa kutoka kwa Boinnet zimeambulia patupu. Ni mkutano uliofuatia ombi la mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi kuhusu kisa cha polisi kuwashambulia wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi.
He had recommended that the Independent Police Oversight Authority investigates the acts and omissions of the police and recommendation, and you recommend necessary action based on the action on what happens and necessary disciplinary action to be taken.
What we are facing as a challenge is the resistance from the National Police Service, starting from the top, because they do not want to be held to account. In fact, this morning we've just addressed a press conference relating to an officer of ours who was assaulted by a senior police officer just last Monday. And this is happening with a direct assistance and I would say, in fact, instructions from the office. The Office of the Inspector General in itself is a stumbling block to our operations, because whereas other institutions have moved forward in terms of accepting that we have a robust constitution, the National Police Service has refused to move on. And when there's encouragement of disobedience, even to lawful processes from the Inspector General's office itself, that in itself portends a very, I would say, terrible state in terms of killing impunity. Because see, if the impunity is starting from the highest office in the National Police Service, then it is the same message that trickles down all the way up to the rank and file. So if it reaches a level whereby we have to have the Inspector General on the dock, we will do that. That we are giving you a firm commitment, and we've made it clear to him. We've also said it today in a press conference. We are prepared to do that because nobody is above the law.
Tuangalie masuala ya elimu sasa, ambapo utafiti wa hivi punde wa shirika la Twaweza East Africa umeonyesha asilimia kubwa ya Wakenya wanaufahamu kuhusu mabadiliko kwenye sekta ya elimu, yakiwemo marufuku ya hafla za kutangamana hususan katika muhula wa tatu. Aidha, watu watatu kati ya Wakenya 10 waliohojiwa wanapendekeza mbinu za mazungumzo kama suluhu ya migomo shule za sekondari. Utafiti huu ulihusisha Wakenya 1783 kati ya tarehe 2 na tarehe 28 mwezi Juni na mwezi Julai tarehe 16 hadi tarehe 30 mwaka huu. Ripoti hii inajiri huku mapendekezo yakitolewa kuhusu kurejeshwa kwa mfumo wa kuorodhesha shule baada ya mitihani ya kitaifa.
Since now we have so much banning of schools going on, what do they think should be done so that this can be reduced? And 34% say that we should provide avenues for children and students to air their grievances, so to have dialogue between students, teachers, and administrators. 24% said that there should be stronger guidance and counseling programs in the schools. 19% said that we should reintroduce corporal punishment in schools. And 17% said that we should have teachers and parents sitting together to really seek the way forward on these matters.
Important issue actually is to understand what were specific causes for fires in every specific school, because I don't want to believe that there is a uniform cause across the country.
Katika siasa, azma ya waziri wa maji Eugene Wamalwa ya kutaka kuwania kiti cha ugavana wa Nairobi imeungwa mkono na mbunge wa Gatanga Dr. Humphrey Njuguna. Njuguna ameahidi kuirai jamii nzima ya Wakikuyu kumpigia kura Wamalwa. Semi hizo ziliungwa mkono na baadhi ya maafisa katika Wizara ya Maji waliosema kuwa wakati umefika kwa wakazi wa Nairobi kumchagua kiongozi mwingine. Mkurugenzi mkuu wa huduma za maji za Athi Joshua Welunga amesema kuwa kugombea kwa Wamalwa katika wadhifa wa ugavana wa kaunti ya Nairobi kutailetea Jubilee kura nyingi zaidi.
Kwetu nyumbani, ya mwisho kwetu nyumbani huwa tunafuga umbwa. Nyinyi mna umbwa? Hata umbwa kwetu ikiwa ya kwetu ikiwa kali namna gani, na jioni ione mwenye boma, Anakuja na mtu mwingine, huwa haimpwekei mbwa ya kwetu, haiwezi. Inafanya tu hivi kwamba huyo ni rafiki, si ndio? Umbwa za huku pia zina hiyo tabia. Siko na hiyo tabia. Sasa Uhuru akitembea na Eugene Nairobi, hapana umbwa kupweka sana. Achilia, huyo ni mgeni. Asante.
Na sisi tunapatia Wamalwa kwa sababu huyu sasa ameingia Jubilee. Uhuru alipata 50 plus 1, tunataka apate 80 plus 1, na hiyo 50 plus 1 itaonekana kwa sababu ya Wamalwa. Na sisi kwa sababu kuna wale wanafikiria ati jamii wa Kikuyu hawezi wakapatia kabila ingine kura. Sisi Nairobi wa Kikuyu wote tunapatia Wamalwa kura.
Nikishakamilisha hii kazi, mimi nitakuja uwanjani, tusimame na ninyi na Uhuru na Ruto na timu yetu ya Jubilee kuhakikisha Uhuru anashinda kura katika taifa letu. Na vile vile tumesema hatutakubali ashinde kura Kenya yote na ashindwe Nairobi in the capital city. So tutahakikisha pia lazima tushinde hiyo Nairobi.
Tukisalia na hayo ya siasa, baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wamefutilia mbali matokeo ya utafiti yaliyotolewa na kampuni ya Ipsos Synovate yanayoonyesha kuwa asilimia 35 ya Wakenya wanamtaka Raila Odinga ajiuzulu katika siasa. Mwakilishi wa kike kutoka kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' na mwenyekiti wa kitaifa wa ODM John Mbadi wamesema kuwa kampuni ya Synovate imelipwa ili kuwafanya Wakenya kuunga mkono serikali ya Jubilee.
The lead researcher for Ipsos Synovate is clearly a wolf for hire. And we need to ask ourselves whether we need a foreigner to come to our country to spew the kind of propaganda that Dr. Tom Wolf is spewing. Those are the kind of opinion polls that bring division within the Kenyan society.
He has killed opinion polling in this country. He is killing it. It is on its deathbed. Nobody will any longer believe pollsters. They will become propaganda stars, and this is what we have seen him continuously and consistently doing. You cannot poll Raila as an individual. Is Raila the only politician in this country? You cannot, every opinion poll is should Raila remain in politics? Should Raila continue in politics? I think what Wolf must know, and any other cahoots that they're having, is that Raila's base is strong. We are firm. We are behind Raila, and we believe we are going to go to State House in 2017, despite whatever propaganda that they are propagating.
Tuelekee kaunti ya Nakuru sasa ambapo mhubiri mmoja amefikishwa katika mahakama moja ya Nakuru na kushtakiwa kwa kosa la kumnajisi msichana wa miaka 16. Daniel Lubanga amefika mbele ya hakimu Judicasta Nthuku akituhumiwa kosa la kushiriki ngono mara mbili na mtoto mwaka wa 2011. Victor Ogale amekuwa mahakamani Nakuru na sasa anaungana nasi kwa njia moja kwa moja. Ogale, hebu tueleze ilikuwaje hadi taarifa hizi zikachipuka, maanake hili ni kosa ambalo lilifanyika miaka michache iliyopita.
Na Mashirima, kuanzia mwaka wa 2011 wakati mshukiwa Dennis Lubanga alipofikishwa mahakamani, kesi ilianza, lakini baada ya miezi chache faili au stakabadhi za kesi hiyo zikaja zikapotea, na bila shaka baada ya tukio hilo kufanyika ndiposa kesi hiyo ikajivuta hadi kufikia sasa. Lakini mwanzoni mwa mwaka huu stakabadhi hizo zilikuja zikapatikana tena na ndiposa kesi ikaanza. Kwa hivyo hilo si jambo la kufurahisha kuona mambo kama haya yakitukia, sababu hili ni kosa ambalo lilitendewa mtu. Kwa hivyo aliyedhulumiwa, msichana wa miaka 16, wakati huo alikuwa na miaka 16 akidhulumiwa na haki haijatendeka, yeye pamoja na familia yake. Bila shaka si jambo la kusema, ni jambo la kufurahisha mambo ambayo yanafanyika katika koti zetu hapa nchini Kenya. Mashirima,
Baadhi ambazo zinasemekana zilipotea wakati huo, je, mahakama imejulishwa ni kwa namna gani ambazo stakabadhi hizo zilipotea?
hilo halikujitokeza vizuri, lakini kesi ilipoanza, Jaji Judicaster Nthuku aliendelea na kesi, lakini wakili wa mshukiwa akajitokeza pale na kujitetea na kumtetea mshukiwa na kusema kuwa kuna vitu kama vile kuna stakabadhi kama ile fomu ya P3 ambayo anasema haikuwa pale katika stakabadhi ambazo ziliwasilishwa kotini, na pia kuna ile fomu ambayo inathibitisha kuwa mshukiwa alikwenda kwa daktari na kufanyiwa matibabu na kuangaliwa na Kuhakikisha kuwa kweli alidhulumiwa ama alinajisiwa ama tukio hilo lilimfanyikia. Kwa hivyo hiyo ndio baadhi ya vitu ambavyo imefanya kesi hiyo itaamuliwa tarehe 24 na haikuamuliwa hii leo.
Naam, kwa hivyo kesi umesema ilikuwa inapaswa kuamuliwa lini ama itasikizwa lini ama kutajwa tena lini?
Hukumu yenyewe itafanyika tarehe 24 mwezi huu. Kwa hivyo kwa sasa itabidi watu wasubiri, waliodhulumiwa, wale wote ambao wanataka kujua hukumu itatoka lini au hukumu itakuwa nini au kifungo kitakuwa ni kipi kwa mshukiwa, watalazimika kusubiri hadi tarehe 24 ili wapate kujua zaidi yale ambayo yatatokea katika mahakama hiyo.
Asante sana Victor Ogali hapo kutoka kaunti ya Nakuru akiwa anatueleza kuhusiana na kesi inayomkabili mhubiri mmoja katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na mashtaka ya unajisi wa mtoto wa miaka 16 mwaka wa 2011. Basi mtazamaji, natamatisha awamu ya kwanza taarifa za MBIU ya KTN, lakini kwenye KTN News nitaendelea na taarifa zaidi kwenye Leo Mashinani. Endelea kuwa nasi.